Mgeni rasmi Profesa Pendo Kasoga, mwenyekiti wa kamati ya shule ndugu Mchenya John, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, wazazi, walezi, wafanyakazi wa shule ya msingi Ben Carson, wahitimu wetu wa siku ya leo, wanafunzi wa shule ya Ben Carson, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa Januari 2016 kama kituo cha kutwa cha kulelea watoto wadogo mchana, yani day care center, kikiwa na idadi ya wanafunzi watano, tukitumia nyumba ya kuishi maeneo ya Chang'ombe Extension. Kwa wakati huo tulianza na walimu, walezi wa watoto wawili, mpishi mmoja na mfanya usafi mmoja. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2018 mwezi April, shule yetu ya Ben Carson ilihamia hapa Nala ikiwa na madarasa ya chekechea, darasa la kwanza waliokuwa wamehitimu chekechea kubwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017. Mnamo mwezi Juni 2018 shule ya Ben Carson ilipata usajili rasmi wa shule ya awali na msingi kwa nambari ya EM 17617. Wanafunzi hawa wa darasa la kwanza baada ya usajili wa shule ndio wanaohitimu leo hii darasa la 7 2024. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina wanafunzi wapatao 596 wanaoanzia darasa la awali, yani baby, lower kindergarten, upper kindergarten hadi msingi ambao darasa la kwanza mpaka la saba. Shule yetu ina wafanyakazi wapatao 50 wanaojumuisha walimu, madereva, wapishi, wafanya usafi, matroni, walinzi, muhasibu na katibu mutasi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina jumla ya vyumba 22 vya madarasa, ofisi 7, bwalo moja la chakula, mabweni mawili, moja la wavulana na moja la wasichana. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inafata falsafa ya elimu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato na imani inayokiri kwamba Mungu ni chanzo cha kila kilicho cha kweli, chema na kizuri, na amechagua kujidhihirisha kupitia kwa wanadamu. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hayo, jina Ben Carson limetokana na kuvutiwa na historia ya Dr. Benjamin Solomon Carson ambaye ni daktari bingwa mstaafu wa upasuaji wa mfumo wa neva, tiba ya uvimbe na mwandishi wa vitabu mbalimbali vikiwemo Mikono Itendayo Maajabu, Gifted Hands na Lenga Juu, Think Big. Katika historia yake tumetiwa hamasa na jinsi alivyoinuka kutoka katika maisha magumu na kudharauliwa na kuwa na maisha yenye mafanikio makubwa. Aidha, mafanikio yake hayakuja tu kwa bahati, bali ni pale alipojifunza kwamba alikuwa na uwezo. Alifundishwa namna ya kutumia uwezo huo kwanza na mama yake, kisha walimu na jamii. Dr. Ben Carson alipoutumia uwezo wake wote kwa bidii alifanikiwa. Ndugu mgeni rasmi, shule ya Ben Carson tunaamini kuwa kwa kufuata kanuni ya Think Big tunaweza kuibadili dunia. Ndiyo maana moto wa shule yetu ni Think Big, Transform the World. Tunaamini kwamba kila mtoto Mungu ameweka uwezo fulani wa pekee ndani yake, na kama walimu na wazazi tunao wajibu wa kutambua na kuendeleza uwezo huo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa katika mambo yafuatayo. Kitaaluma, wanafunzi 28 wa darasa la saba waliohitimu mwaka jana walifanya mtihani wa taifa na kupata ufaulu wa daraja bora. Wanafunzi wote 71 waliofanya mtihani wa upimaji wa kitaifa darasa la 4 mwaka jana walifaulu kwa ufaulu wa daraja bora. Wanafunzi 53 wa darasa la saba wanaohitimu leo hii Walifanya mtihani wa taifa na tunatumaini kuwa watafanya vizuri. Mwaka huu mwezi Oktoba, wanafunzi 69 wanatarajia kufanya mtihani wa taifa wa darasa la 4. Wanaendelea kuandaliwa vizuri na tunategemea pia watafanya vizuri. Kimiundombinu, shule inayo miundombinu ya kutosha inayokidhi mahitaji yote ya ufundishaji na ujifunzaji wakati wote. Shule imekamilisha ujenzi wa mabweni mawili makubwa ya kisasa yenye uwezo wa kubeba watoto 95 mpaka 100 kila moja. Mabweni haya tayari yanatumika kuanzia Januari 2023. Ujenzi wa uzio. Shule na wazazi tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa uzio kwa kiwango kikubwa kama mnavyoona. Hivyo shule kuiweka katika hali ya utulivu na usalama. Shule imekamilisha ujenzi wa jengo la pili la choo lenye matundu 8 ambalo linatumika na wasichana, na hivyo mgawanyo na uwiano mzuri kati ya idadi ya wanafunzi wavulana na wasichana. Kuongezeka kwa vyumba vya madarasa 6. Hivyo kufanya shule kuwa na akiba ya madarasa 3. Pia wanafunzi wa darasa la 3 na la 7 walienda ziara ya mafunzo Ziwa Manyara kujifunza mambo mbalimbali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa na mafanikio hayo, shule yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Shule inahitaji maktaba kubwa itakayotosheleza mahitaji ya kujifunzia kwa wanafunzi. Ni shauku yetu kuwa watoto wapate mwanya wa kusoma vitabu ili kupata maarifa na ujuzi mbalimbali. Ili kuendana na mabadiliko ya dunia ya sayansi na teknolojia, shule yetu inahitaji kuwa na kompyuta labu, kwani mpaka sasa watoto wanajifunza somo hilo zaidi kwa nadharia. Matarajio. Tunatarajia kutimiza kwa wakati hatua zote za uboreshaji wa elimu na miundombinu iliyotajwa hapo juu ili kuifanya shule ya Ben Carson kuwa kituo bora zaidi katika utoaji wa elimu na malezi kwa watoto wetu ndani ya Dodoma, taifa na nje ya nchi. Tunatamani kuwapa watoto wetu elimu ambayo itamwandaa mtoto kukua kimwili, kiakili, kiroho na kijamii ili kukabiliana na mazingira yake. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, nipende kuwashukuru sana kwa dhati na kuwapongeza wazazi na walezi wote kwa kutuamini na kwa kutuamini kulea watoto wao kielimu na kimaadili. Imani hiyo kwetu ni kubwa sana, imani hiyo ambayo ikitarajia kuwa na uhakika. Tunawashukuru sana wazazi na walezi kwa ushirikiano wao mkubwa katika maeneo mbalimbali tangu walipowaleta watoto wao katika shule hii. Tunawaahidi kuwa nao bega kwa bega na kushirikiana nao pasipo kuwaangusha. Aidha, niwashukuru wadau wote wa elimu kwa ngazi mbalimbali wanazosimamia kwa ushirikiano wao mzuri na shule ya Ben Carson. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nipende kutumia hadhara hii kuwaomba wazazi, wageni waalikwa wote waliopo hapa kuichagua shule ya Ben Carson kuwa shule bora kwa watoto wao, pia kuwa mabalozi wazuri wa kupeleka habari nzuri za Ben Carson huko waendako. Mwisho, tukushukuru sana kwa kuja kwako na upendo wako kwetu wa dhati. Umetuheshimu sana, kujitoa kwako na mapenzi yako ulio nao kwa shule hii yanadhihirisha kuwa wewe ni miongoni mwa familia ya Ben Carson. Ni maombi yetu kuwa Mungu akutunze na kukubariki wewe na familia yako. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ben Carson. Amina.